Kazini na Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome. Hali hii imeletwa na tukio la watu 16 kufa kwa ajali mbili wiki hii. Naibu Rais na mkewe pia wamewahimiza Wakenya kuhusu usalama barabarani wakati wa msimu huu wa sikukuu ya Krismasi. Kisewa Emory na mengi zaidi.
I wish to emphasize that road safety is our collective responsibility as Kenyans.
Maafisa wote wa polisi walio likizoni wameagizwa kurejea kazini mara moja. Akitoa maagizo hayo, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome alisema hatua hiyo inalenga kuimarisha usalama katika msimu huu wa sikukuu.
All officers who are currently on leave to resume duty with immediate effect. I wish to call upon members of the public to remain vigilant even as we celebrate and report any crime or suspicious activities to the nearest police station or through the police hotline numbers.
Koome alibainisha kuwa kuongezeka kwa idadi ya magari barabarani kunatokana na msimu wa likizo ambao husababisha msongamano mkubwa wa watu pamoja na mvua kubwa inayonyesha kwa sasa katika mikoa mingi. Mkuu wa polisi pia alitoa onyo kali kwa maafisa wa polisi akisema kuwa ofisi yake inashirikiana na tume ya kupambana na ufisadi, yani EACC, ili kuwanasa maafisa ambao ni walaghai.
When I talk about the EACC focusing, it is on anybody, including myself. If I'm not doing the right thing, I should be told I'm the problem. We should all discharge our mandate as stipulated in the service standing orders.
Koome pia alihimiza wananchi kufuata sheria za trafiki ikiwa ni pamoja ya matumizi ya mikanda ya usalama, kutoendesha gari ukiwa mlevi au kutumia dawa za kulevya pamoja na uendeshaji gari kwa kasi mno.
Wananchi wenzangu, the National Police Service has the mandate to enforce the traffic laws. However, I wish to emphasize that road safety is our collective responsibility as Kenyans. We must change our behavior on the roads.
Ushauri wa Koome kuhusu usafiri unajiri baada ya watu 16 kuaga dunia katika ajali mbili tofauti, moja mjini Nakuru na nyingine Machakos wiki hii. Kisewa Emory, TV47.